Mtazamaji, je, wajua kuwa tangu kisa cha kwanza cha maradhi ya ukosefu wa kinga mwilini yanayosababishwa na virusi vya HIV kugunduliwa humu nchini mwaka 1984, jumla ya Wakenya milioni 1.9 wamefariki dunia. Hii leo Kenya inapoungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, jumla ya watu wazima milioni 1.3 walio na umri wa zaidi ya miaka 24 wanaishi na maradhi ya ukimwi, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya na mpango wa kupambana na ukimwi nchini NASCOP. Washikadau mbalimbali wamepuliza kipenga cha hofu ya ongezeko la maambukizi miongoni mwa matineja katika kipindi hiki cha korona kutokana na dhuluma za kingono. Tunaangazia baadhi ya taarifa zinazofungamana na siku hii ya leo katika hali ya kutoa hamasisho kwa taifa kuhusu vita dhidi ya maambukizi ya HIV. Ni saa 12 Afrika Mashariki. Karibu, hiki ni kipindi cha Jukwaa la KTN na mimi ni wako Lofty Matambo. Tuandamane hadi tama. Naam, mtazamaji, tangamana nasi kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @KTNnews kutumia alama ya reli ya jukwaa la KTN, ikiwa ni tarehe 1 Disemba mwaka 2020. Karibu kwenye baadhi ya taarifa ambazo zinaangaziwa siku ya leo. Kaunti ya Kakamega imetajwa kuongoza kwa wingi wa maambukizi ya HIV katika eneo la Magharibi na Nyanza. Idadi ya maambukizi mapya imepanda hadi kupiku eneo la Nyanza ambalo kwa muda mrefu ndilo lililokuwa na idadi kubwa ya maambukizi. Sababu kuu ya maambukizi mengi katika kaunti ya Kakamega ikiwa ni kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kingono ikiwemo ubakaji na ulawiti, hususani baada ya kuzuka kwa virusi vya korona.
Tafadhali for receiving. Makofi, makofi, makofi. Makofi, wacha tusiwe. Thank you.
Harriet Muindi.
Harriet Mwindi.
Ako wapi?
Harriet, wherever you are. Mungu akubariki. Thank you so much, Harriet. Tupigie Harriet makofi.
Life yangu tangu nipate HIV nikaa ya watu wengine. Sometimes hata ukiniangalia huwezi jua that I'm positive 'cause nameza dawa vizuri, nafuata masharti ya madaktari. That's why I'm healthy and you cannot know.
Nyanza imekuwa na maambukizi ya hii maradhi ya virusi vya ukimwi juu zaidi kushinda Kakamega, lakini sasa Nyanza imeenda chini, Kakamega imepanda juu. So strangely Kakamega imeovertake Nyanza province or Nyanza, just the whole of what Nyanza region. So hiyo ni kumaanisha watu wa Kakamega hawana ile self control or hawachukui zile measures ambazo zinaweza zikawasaidia wasiambukize na hii virusi vya ukimwi. Alafu ukiona umeanza kuwa vizuri, unawachana kumaliza hiyo dose. So that is exactly what is happening na wale wagonjwa wa HIV na AIDS. Wakiona wanaanza kumeza ARVs, wameanza kuwa wazuri, wanaona kama wamepona. So then they start skipping what? Kumeza madawa. Yet inatakana umeze daily mpaka ile viral load irudi kabisa chini. Hii bill ya HIV and AIDS na STI ni ile inaweka ile clear procedures how county government ita engage na partners, because HIV AIDS ni something that is global na it is also an expensive venture. So wale ambao watakuwa nasaidia county government kupambana na hii magonjwa ndio ina set ile procedures how the engagement will be.
Na tukisalia papo hapo kwa siku ya ukimwi duniani, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, takwimu zinaashiria kwamba watu 32,000 wanaishi na virusi vya HIV, lakini watu 2,000 kati yao hawatumii dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo za ARVs. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Ampath Profesa Sylvester Kimaiyo, waathiriwa wengi wa HIV walikosa kufika hospitalini mwezi Machi kutokana na hofu ya janga la korona. Hali hii iliwafanya ama ilifanya baadhi ya mashirika kuweka mikakati ya kuwafikia mashinani na kuwahamasisha kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya korona.
Niseme ya kwamba wanapoangalia mambo ya COVID-19 pia wasisahau kwamba kuna ukimwi ambaye imekita mizizi, na maybe hata wengi ambao wanakufa kwa sasa sio kwamba wanakufa kwa sababu ya COVID, wanaweza kuwa wanakufa kwa sababu ya kinga yao imekuwa suppressed. Na mara nyingi tunajua kwamba ukiwa na HIV kinga yako sio stable vile, na COVID-19 ikikupata, kwa sababu watu ya HIV mara nyingi wanakuwa na kifua kikuu, wanakuwa na challenges mingi katika mwili wao.
Kwa sasa hivi katika Uasin Gishu tuna watu wanaishi na virusi ya ukimwi ni karibu 32,000, na kwa sasa Uasin Gishu tuna watu wako wanatumia dawa 30,000, na kati ya hawa 28,000 ni watu wazima na karibu 2,000 ni watoto. Na kwa kila kliniki yetu, kliniki kubwa sana ile tuko naye ni iko Moi Teaching and Referral Hospital, ambayo tuna wagonjwa wengi zaidi. So kurudia changa ile tumekuwa nayo kwa mwaka huu ni kwanza kuwa na shida ya wagonjwa kuja clinic, na especially mwezi wa tatu ilikuwa shida sana, hawakuja. Mwezi wa nne tuliweka juhudi ya kuwaita na kuwaleta. Kwa hivyo nambari zetu za March ilikuwa chini sana. Nambari za mwezi wa nne walikuja wengi sana, sababu tuliwaita tuwapatie dawa miezi 3 mpaka miezi 6, ni ugonjwa ikizidi ya corona wasikose dawa.
Naam, mtazamaji, ili kuangazia zaidi hamasisho la siku ya ukimwi duniani, na kumbuka kuanzia mwaka 1982, 83, 4 hadi 5, ulimwengu ulikuwa unafahamu na haswa Kenya kwamba virusi vya ukimwi vinaambukizwa kupitia ngono, na wimbo mmoja ambao ulikuwa unatia fora sana katika redio, haswa redio Taifa, ulikuwa ni ukimwi ni hatari kwa maisha yako, jichunge na ukimwi, wacha usherati. Ae. Kwa wale waliozaliwa juzi watafahamu, lakini baadaye ikaja kufahamika kwamba mwelekezi wangu ananikumbusha wimbo wa Dunia Mbaya, na huo ulikuja kuimbwa baadaye nafikiri na Princess Jully. Lakini imekuja kugundulika kwamba virusi vya ukimwi havisambazwi kupitia ngono peke yake. Wacha nikupe takwimu hata hivyo za baadhi ya maambukizi na vifo katika siku ya leo. Na waishio na HIV kufikia siku ya leo haswa mwaka wa 2019, ni kwamba watoto kati ya umri wa siku 0 hadi miaka 14 ni 111,000, na walioambukizwa ama maambukizi mapya katika umri huo ni 6,800, na vifo kila mwaka vya umri huo ni 4,333. Matineja anazungumzia umri wa miaka 10 hadi 19 ni 114,455, maambukizi mapya yakiwa ni 6,247, huku vifo katika umri huo wakiwa ni 2,200. Vijana wa umri wa kati ya miaka 15 na 24 ni vilevile 114,445 sawia na ile, wakiwa maambukizi mapya katika umri huo ni 6,427, si mbali sana na vile vya pale juu, alafu vifo vikiwa ni 2,274. Ukiangalia watu wazima umri zaidi ya miaka 24 ambayo nimeangazia awali, milioni 1.3 elfu 94 hawa wanaishi na virusi vya ukimwi hapa nchini Kenya, na maambukizi mapya ikiwa ni 34,000 watu wazima wale, na vifo vimekuwa ni 16,664. Wacha tuangalie jinsi orodha ya vifo kuanzia mwaka 2010, miaka 10 iliyopita hadi sasa ni watu wangapi? Mwaka 2010 jumla ya vifo vilikuwa 50,000, vikateremka kwa 5,000 hadi 45,000, vikateremka kidogo na 6,000 hadi 36,000, 39 kunradhi, 36, 34 mwaka 2014. Tena mwaka 2015 jumla ya watu 32,000 wakafariki. Tunashukuru kwa sababu ya hizi jukumu kutoka kwa mashirika mbalimbali viliendelea kushuka hadi 28,000 mwaka 2016, 26,000 mwaka 2017, mwaka 2018 watu 23,210 wakafariki, na mwaka jana ambao ndio tunaoangazia mwaka huu 20,000 wakawa wamefariki.
kutokana na virusi vya ukimwi. Ukilinganisha na mwaka 2000 tumepunguza kwa idadi ya 30,000. Kwa hivyo naona jukumu na mbinde mbinde hizi za kupambana na jinamizi hili zinafanya kazi. Hii ndio idadi ambayo itashtua, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu manake ni kutoka mwaka 1988 ndo kisa cha kwanza cha mtu kufariki Kenya kilitangazwa. Kufikia sasa jumla ya Wakenya milioni 1.95 wamefariki kutokana na virusi vya HIV. Tuendelee kujikinga tunapopambana na virusi hivi siku ya leo tukiadhimisha siku hiyo. Naam, mtazamaji, tukiendelea kusonga mbele na baadhi ya taarifa zingine ambazo zinaandaliwa katika chumba chetu cha habari ni kwamba chama cha madaktari nchini KMPDU kimeshikilia kwamba mgomo uliokuwa umepangwa utafanyika. Hii ni licha ya kufanyika kwa mazungumzo majuma mawili yaliyopita. Chama hicho kimeonya kwamba kutolewa kwa vitisho pamoja na ilani za mahakama hakutabadili msimamo wao wa kufanya mgomo. Maafisa wa chama hicho wameilaumu serikali kwa kukosa kuzingatia matakwa ya madaktari, haswa wakati huu ambapo maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kushuhudiwa na kuongezeka humu nchini.
We will not allow that soldiers who are on the front line, who are supposed to carry the burden of this disease in this country, being left to their own devices. And on that note, the message is still the same. Unless this matter is comprehensively addressed, on 7th, there will be no doctor in the facilities. For the last 8 months, the issues of salary delays, the non-remittance of NHIF, is because of this battle of resources between national and county governments. And we are now 7 days to the expiry of the strike notice, and the same game is continuing. So continue that game. When you're done and you've resolved all the matters, and counties have the monies that are required to implement these things, then doctors will come back to work. Otherwise, our lives matter. Doctors' lives matter. This is not going to be a suicide mission. We will not engage anymore in this type of response.
Na mtazamaji, tusalie katika masuala hayo ya siha na afya. Kamati ya bunge la Seneti inayofuatilia sakata ya ununuzi wa vifaa vya kupambana na korona katika mamlaka ya KEMSA imeelezwa jinsi mamlaka hiyo imekwama na bidhaa za gharama ya shilingi bilioni 3 baada ya tume ya EACC kuweka marufuku ya uuzaji wa vifaa hivyo. Aidha, Wizara ya Afya pia haijaidhinisha KEMSA kusambaza bidhaa hizo kwa kaunti.
Which you can sell now. Of course, they bought these items, as you are aware, at a higher price. But right now, those prices they cannot sell to anybody. So hopefully the MOH will come up with a good price, which the members of the organizations or counties and hospitals can buy.
Kama kamati tutapatana na Ministry ya Afya na EACC tuone vile ambazo wataweza kuharakisha uchunguzi wao ili hao watu waweze labda wakabidhiwe vitu zao waende wakauze, ama wakubaliane bei ije chini iwe sawa na ile bei yenye iko kwa soko saizi, ndio hizi bidhaa iweze kuuzwa.
Our men and women in the healthcare are being exposed to the virus, yet we have a lot of supplies here. I think the judiciary now and EACC should set aside 30 days. If you can be able to set aside 14 days to determine a presidential election, why can you set aside 30 days to be able to determine what can be done to those things?
Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tutaangazia taarifa hii ambayo pia tunaipa uzito siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne. Kama kawaida kwenye jukwaa la KTN tunaangazia taarifa na makala ya kilimo bora. Mtazamaji, uvuvi na shughuli za majini zinachangia moja kwa moja jumla ya shilingi dola bilioni 24 kila mwaka katika uchumi wa bara Afrika. Samaki na bidhaa nyingine za samaki zinachangia asilimia 18 ya protini kutoka kwa wanyama inayotumiwa na binadamu. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Aidha, inakadiriwa kuwa kufikia mwaka 2030 Mahitaji ya samaki yatapanda kwa asilimia 30. Wavuvi na wafugaji samaki nchini Kenya katika ukanda wa maziwa na bahari wanaendelea kutia bidii ili kutumia teknolojia mpya za uzalishaji. Mapema mwaka huu Kenya ilitia saini mkopo wa shilingi bilioni 10 na Benki ya Dunia ili kuwawezesha wafugaji samaki kutumia mbinu za vizimba majini ili kupata mapato ya juu na kwa urahisi. Ripota wetu mtayarishi Levis Msumba alizuru kaunti ya Migori ili kuangalia namna gani wanavyofanya kazi, haswa uendelevu wa mradi huo. Haya hapa ni makala ya Kilimo Bora ambayo yatakuwa yanakujia kuangazia hilo. Mtazamaji, asante kwa kuwa nami. Mimi ni Lofty Matambo, kwa niaba ya wote waliofanikisha maandalizi haya ya jukwaa la KTN, kwa heri na kutakia utazamaji mwema wa Kilimo Bora.